Zimekuwa transparent.
Naam, naibu kamishna eneo bunge la Likoni Matthew Wambugu amewahakikishia wafanyabiashara na wahudumu wa uchukuzi kwamba hakuna atakayehamishwa bila ushirikishwaji wa umma kwenye mradi wa kuboresha usafiri katika kivuko cha Likoni. Halmashauri ya bandari KPA inapanua sehemu za abiria, kujenga madaraja ya kutembea kwa mguu na vilevile kupanga upya stendi ya basi na kutoa vibanda 900 kwa wafanyabiashara. Wambugu amesema mikutano mitatu ya ushirikishwaji itafanyika ikiwemo moja Likoni na baraza la wananchi kabla ya ujenzi kuanza. Wafanyabiashara walikuwa wametishia maandamano wakitaka mpango wa kuhamishwa na mazungumzo ya umoja kwa moja yafanyike na mkurugenzi mkuu wa KPA.
Walikaa na stakeholders wote walikuwa ni wenye watakuwa affected, ambapo hakuna mtu hata mmoja alihusika. Niko na ushahidi huo kwamba hakuna hata mmoja kati yao viongozi wote. Kwa hiyo mkutano wenye waliofanya wao ni wakiulaghai, na mimi ninasema wazi kwamba iko njama fiche ambayo bwana Bakari anajua, Bakari Gowa anajua vizuri sana.
Sisi ombi letu ni kwamba ofisi ya Kenya Port, ofisi ya usafiri ambayo ni ya Bwana Chirchir, kama atapata ujumbe ya wafanyabiashara wa Likoni, kama manager director wa Kenya Port hatapatikana hivi hivi, ampigie simu amwambie sisi tunahitaji MD wa Kenya Port mwenyewe akuje hapa mahali.
Tumeishi hapa miaka mingi, kama sisi wamama tuna zaidi ya miaka 30 hapa. Kutoka hapa ni pori, tunafanya biashara hapa. Huu mjengo mwingine wa vibanda ukiendelea, tunafanya biashara hapa, tuko hapa, tuangaikia hapa, twasomesha watoto hapa, nyumba zetu twalipa hapa, loni twalipa hapa. Sasa ikiwa hatuhusishi kwenye mambo kama haya, tunashtukia tu mara moja ni mwezi mmoja watu wanaondoka.
Kama kuna jambo, kuna pahali kuna wasiwasi, ingia ofisi yangu, hata niite vile mmeniita leo, tuongelezane, muweze kuelewa ni nini inaendelea. Ila nataka kuhakikishia ni kwamba hata kama unaambiwa ni mwezi moja, hakuna mtu anakuja kukutoa pale na kukupeleka barabara.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika mwisho wa taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, niseme shukrani za dhati kwa kutazama hadi tamati. Nimekuwa wako Hadia Mwasiwa na mwenzangu Meresha Owiti amekuwa akitafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi wakati mwingine inshallah, kwa heri.